Mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Karibu ufuatane nami. Neno letu tutalipata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 26 na 27. Neno la Mungu nasema, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya uwanjani au ya kupulia au ya shinikizoni? Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ya msingi ni hapo mfalme anapomuuliza huyu mwanamke, anapomwambia Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tukitafuta misaada kwa watu, tunatafuta msaada kwa wanadamu. Unapatwa na changamoto, jambo la kwanza unakimbia kwa watu. Unapitia shida yoyote, unasema nitamuona fulani. Kabla ya kumwendea fulani, jambo la kwanza nenda kwa Bwana. Anaposema Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi, ina maana mwanadamu ana msaada wa kukusaidia kama hajatumwa na Mungu. Msaada wa mwanadamu una ukomo, lakini msaada wa Mungu hauna ukomo. Ndio maana mfalme alimwambia huyu mwanamke, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Kwa hiyo mtu wa Mungu nikusii, jambo lolote, hitaji lako lolote unalokuwa ukilipitia, unapohitaji msaada, kitu cha kwanza, uwe ni ugonjwa, iwe ni hitaji ya kifedha, kitu cha kwanza piga magoti kwa Bwana ili Mungu akuinulie huyo mtu. Usiwaze mtu kwanza. Unataka kwenda kuomba kazi, unaanza kuwaza kuna nani pale anaweza kunisaidia. Mwanadamu hawezi kukusaidia, ila Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Ndio maana tumejikuta mwingine anakwambia kama unataka kazi hapa lazima utoe rushwa. Wengine wametoa rushwa mpaka rushwa mbaya ya kutoa na miili yao kwa sababu wanataka kazi. Ni kwa sababu hapo Mungu hayupo wa kukusaidia. Msaada wa mwanadamu una masharti, msaada wa mwanadamu una majuto, lakini msaada wa Mungu hauna majuto. Na ndio maana msaada ukitoka kwa Mungu, yeye ndiye anaweza kukuinulia mtu ambaye atakuongoza katika njia sahihi ili uweze kufanikisha kile kitu unachokitaka. Kwenye kitabu cha Isaya 43 anasema, nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu, nataka nikwambie, Mungu anao watu, ila wewe huna watu. Wewe huna mtu ambaye unasema huyu mtu atanisaidia, ila Mungu anao watu, au watu atawaelekeza kwako direct kwa ajili ya kukusaidia. Hata ukienda akiwa ameelekezwa na Bwana, anakusaidia pasipo masharti. Kwa hiyo pamoja na jambo lolote utakalokuwa ukilipitia, mtu wa Mungu, nimeona nikukumbushe hili kwamba usiwaze msaada wa binadamu. Msaada wa binadamu una majuto, msaada wa binadamu una ukomo, msaada wa binadamu una kuchoka. Maana ukimwendea mara kwa mara atasema kwa kweli huyu mtu ananichosha. Lakini Mungu yeye ametuambia twende tu, iwe ni usiku muite, iwe ni mchana muite, iwe ni asubuhi muite. Yeye muda wote yuko huru, anataka watu wake tumwendee. Lakini mwanadamu ukimwendea mara kwa mara lazima anachoka. Kwa hiyo ni kusii mtu wa Mungu, kabla ya kuwaza mwanadamu kwamba anao msaada, muwaze Mungu kwanza kwamba ndiyo mwenye msaada na Mungu ndiyo mwenye watu. Ukimwomba yeye anakuinulia watu kwa ajili ya hilo hitaji lako. Nikukumbushe tu mpendwa wangu naye nitazama mahali popote unaponifuatilia, hakikisha hitaji lako la kwanza unapowaza, unapotaka kuvuka, unapotaka kufanya jambo lolote, kabla ya kuwaza kwamba nitakutana na fulani aniongoze, muwaze Mungu kwanza, ili hata utakapoenda kukutana na huyo mtu au amepata msukumo kutoka kwa Bwana na hakuna namna, ipo siku ataweza kukuchoka au kukukatia tamaa, kwa sababu kuna uongozi wa Mungu mwenyewe. Nimeona nikukumbushe tu hayo mpendwa wangu naye nitazama, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.